Ndugu mpenzi mtazamaji, karibu sana katika kipindi hiki cha mwongozo wa kujifunza Biblia kutoka hapa Tossy Media Channel ambacho kinakuja kwako kila wiki, na leo tena upo nami Baraka Tossy, lakini pia upo naye Bwana Pasco Daudi, na kwa furaha kabisa tunaingia katika robo nyingine tena mpya kabisa, robo ya 4 ambayo ina kichwa kinachosema utume wa Mungu ndiyo wangu.
Pasco Daudi.
Utume wa Mungu ndiyo wangu. Na katika hili wiki la kwanza kabisa, kichwa chetu cha somo kinasema utume wa Mungu kwetu, sehemu ya kwanza. Na fungu la kukariri linatoka katika kitabu cha Mwanzo 3 fungu la 9. Linasemaje?
3:9 inasema Bwana Mungu akamwita Adamu akamwambia, uko wapi?
Naam. Na kabla hatujaendelea, hebu tupate ombi. Tuombe. Baba yetu mtakatifu, tunakushukuru sana kwa kutupatia wasaa huu. Tazama wakati huu tunapopitia neno lako, mwongozo wa kujifunza Biblia, yani lesoni, tusaidie tuweze tukaelewa ni nini ambacho unahitaji tujifunze katika jina lako Yesu Kristo. Amina.
Amina.
Naam. Kama nilivyokwisha kusema hapo mwanzo kwamba kichwa cha somo letu kinasema utume wa Mungu kwetu. Utume wa Mungu kwetu. Na fungu la kukariri limetoka katika Mwanzo 3 fungu la 9. Kimsingi chimbuko la utume vinatoka kwa Mungu yeye mwenyewe. Watu wengi wanaweza kufikiri kwamba huenda ilianzia pale ambapo Bwana alimuita Abraham atoke pale alipo na aende sehemu nyingine, au yawezekana mtu akadhani kwamba wakati wa Musa walipoambia wana wa Israel watoke Misri na kwenda nchi ya ahadi, yani Kanani. Lakini pia waweza kufikiri Paulo, kipindi cha Paulo ambapo Paulo alikuwa akienda nchi kwa nchi akipeleka ujumbe. La hasha. Lakini tunafundishwa katika somo hili kwamba utume wa Mungu ulianza mwanzo kabisa, hata kabla ya kuwekwa kwa misingi ya dunia. Na tunaona mwanzo kabisa Mungu anaanzisha uhusiano wa Adamu na Hawa, na hata baada ya kuingia dhambi bado Mungu anafanya kila mbinu inayowezekana ili kuwaokoa wanadamu waliopotea. Juma hili tutaangalia vizuri kinaganaga juu ya utume wa Mungu kwetu, na ni katika sehemu ya kwanza. Tukianza katika mada kadha wa kadha ambazo tutakuwa nazo katika juma hili, tutakuwa na mada inayosema Mungu anayetufuata, lakini mada nyingine inayosema Mungu mwenye shauku ya kuwa pamoja nasi, mada nyingine inayosema Mungu aliyefanyika mmoja pamoja nasi, na mada nyingine Mungu anayeendelea kuwa pamoja nasi, na hatimaye kabisa Mungu ambaye atarudi kutuchukua. Tukianza na mada ya kwanza kabisa ambayo inasema Mungu anayetufuata. Bwana Pasco, karibu.
Nashukuru Bwana Tossy kwa nafasi ya pekee. Bado tunatembea katika fungu Adamu uko wapi?
Naam.
Mungu anayetufuata na maana gani? Ukiangalia katika lesoni yetu au mwongozo wa kujifunza Biblia, ameanza kwa kuelezea kisa kilichotokea pale Eden. Mara baada ya Mungu kuwa amekwisha kumuumba mwanadamu, akampatia msaidizi aliwaweka katika bustani. Lakini Mungu alipowaweka katika bustani, kuna jaribu ambalo aliwapatia, sheria ambayo aliwapatia ili kupima utii wao kwake, kama watamtii kwa nini, kwa dhamiri zao na kwa uhuru wao. Akawapatia kwamba wasile matunda ya mti wa ujuzi wa nini, wa mema na mabaya.
Mema na mabaya.
Lakini ile ilikuwa ni sheria ya Mungu. Lakini kuna kitu kingine ambacho ni nyoka, shetani, Ibilisi, kwa sababu alikuwa ameshaasi toka mwanzo, alikuja akaiwasilisha tabia ya Mungu isivyo vyema. Akasema kwamba ati hivi ndivyo Mungu amefanyaje? Amewaambia kwamba matunda ya mti nani ya bustani msifanyeje, msile.
Msile.
Kwa hiyo alikuja kuiwasilisha tabia ya Mungu kama aliye nini? Aliye katili, kwamba Mungu hapendi au hawazii mema walio nini? Wanadamu. Na akaendelea kuwadanganya kwamba siku mtakapokula mtakuwa kama miungu mkijua nini? Mema na mabaya.
Mema na mabaya.
Lakini kwa nini anasema Mungu anayetufuata? Mungu wakati anaingia katika Eden, swala la kwanza anamuuliza Adam, uko wapi? Ina maana Mungu ndo alitufuata, kwa sababu Adam baada ya kutenda dhambi hakwenda kwa Mungu, si ndio? Ila Mungu ndo alishuka pale nini? Edeni. Na Mungu anaposhuka Edeni haina maana ya kwamba alikuwa afahamu nini kilichokuwa kimefanyika. Ila Mungu anaposema kwamba Adamu uko wapi, anakuwa na maana mbili. Moja kwanza ni kutaka upatanisho. Adamu alipaswa afanyeje? Aombe msamaha kwa kile ambacho alikuwa amefanyeje? Amekitenda. Lakini tunaona baada ya kuambia uko wapi, akamsingizia nani? Mwanamke. Ni huyu mwanamke ambaye amefanyeje?
Umenipatia.
Umenipatia. Ina maana bado yeye mwenyewe alikuwa hajakubali kwamba amefanyeje?
Amekosa.
Amekosa. Kwa hiyo Mungu anayetufuata ni Mungu ambaye anatutafuta wapi tulipo.
Tuliko. Maana Adamu mwenyewe alipotafuta alijibu kwamba tu uchi. Kwa hiyo tumekuona tukafanyaje? Tukaogopa. Lakini ukiangalia pia hata katika kitabu cha Ufunuo sura ya 3 anasema kwamba nani Laodikia nini? Uchi, si ndio? Basi nakualika uje kwangu nikupatie nini?
Mavazi.
Mavazi ili uifiche aibu yako. Kwa hata sisi bado tuko nini? Tuko uchi, lakini Mungu anatuuliza swali, tuko wapi? Mungu anayetufuata.
Asante sana Bwana Pasco. Mada nyingine inasema Mungu mwenye shauku ya kuwa pamoja nasi. Mungu mwenye shauku ya kuwa pamoja nasi. Baada ya kuangalia Mungu anayetufuata, tunaona mada nyingine inayosema Mungu mwenye shauku ya kuwa pamoja nasi. Baada ya mwanadamu kufanya dhambi na miaka kwenda na kwenda na kwenda, tunaona Mungu anapanua utume wake wa kimisionari kupitia kwa Abraham. Anamwita Abraham kwamba utoke na uende mahali ambako nitakuagiza. Na jambo zuri ni kwamba kuna ahadi ambayo inatolewa na imerudiwa rudiwa sana katika kipindi chote cha maisha ya Wakristo, maisha ya watu wa Mungu, vizazi na vizazi. Na hii ahadi Abraham naye alipata kuisikia kutoka kwa Mungu. Ilikuwa inasema, mimi nipo pamoja nawe na nitakuwa pamoja nawe. Kumbe Mungu anatufuata na akishatufuata ana shauku ya kuendelea kuwa pamoja nasi. Anamwagiza Abraham kwamba aondoke pale alipo na aende mahali ambapo atamwagiza, lakini hamwachi utupu kwamba yeye ataenda huko akiwa peke yake. La hasha, anamweleza kwamba nitakuwa pamoja nawe, na anasema zaidi, mimi nipo pamoja nawe. Hata katika wakati wa Musa, pale ambapo wana wa Israeli waliona kama Mungu amewaacha, Mungu alikuwa pamoja nao na alifanya mambo makubwa na ya ajabu. Lakini ukisoma katika Kutoka 29 fungu la 43 na 45, tunaona Mungu anamweleza Musa juu ya kujenga hekalu. Na yeye anasema kwamba nami nitakaa kati ya wana wa Israel, nami nitakuwa Mungu wao. Siku zote Mungu anatamani kuwa pamoja nasi. Kimsingi, sherehe zote za wana wa Israeli walizozifanya zilikuwa hazina maana kama Mungu hatakuwa pamoja nao. Hivyo basi, ilihitajika kujenga hema la kukutania ambapo Mungu alikaa. Ni ishara kwamba Mungu alikuwa pamoja nao. Na si hivyo tu, sherehe zote walizozifanya, Mungu alipokuwa pamoja nao, basi walijihisi wako salama, na ndivyo ilivyokuwa. Lakini hata katika maisha yetu, Mungu anatuagiza tutoke mahali tulipo tuende sehemu nyingine, lakini hata hapo hapo ulipo, lakini yeye anatoa ahadi hiyo hiyo kwetu pia kwamba mimi nipo pamoja nawe. Asante. Twende katika mada nyingine. Bwana Pasco, karibu.
Mungu aliyefanyika mmoja pamoja nasi ndio mada inayofuata. Na anapozungumzia hapa moja kwa moja kabisa anatupeleka katika jina Emmanuel ambalo linapatikana kwenye kitabu cha Mathayo Mtakatifu ile sura ya kwanza mstari wa 23. Lakini pia Mathayo pia mwenyewe amenukuu kutoka kwenye Isaya sura ya 46. Anasema kwa maana hii tumepewa nini? Mtoto wa kiume, si ndio? Ambaye uwezo wa kiungu uko juu yake. Naye ataitwa nini? Emmanuel, yani Mungu pamoja nasi. Ilikuwa ni kusudi gani la Mungu kufanyika, yani awe katika jamii ya nini? Azaliwe katika namna ya wanadamu. Tunajifunza kwamba kama tulivyojifunza kwenye mada iliyopita, Mungu anayetufuata, kwamba shetani aliwasilisha tabia ya Mungu isivyo sahihi. Yani Mungu kama mkatili, Mungu kama nani? Kama muuaji. Mungu ambaye sheria yake ni ya kikatili. Kwa nini? Kwa viumbe ambao anafanyaje? Anawaumba. Lakini tunaona baada ya kuwa Yesu Kristo ameshuka ndo alikuja kufunua tabia halisi ya nani? Ya Mungu. Na ndio maana anasema kwamba ukisoma kitabu cha Luka sura ya 4 kuanzia mstari wa 16 na kuendelea, anasema kwamba Roho wa Bwana amenitia mafuta niwahubiri watu nini? Habari njema ya ufalme wa Mungu, kuwaponya nani? Vipofu, maskini, wasiofanyaje. Yaani ndio ilikuwa tabia nini au mission, utume wa Yesu kuja duniani kuifunua tabia halisi ya nani? Ya Mungu, kwamba tabia ya Mungu nini? Ni upendo. Na ndio maana hata Musa wakati amuomba Mungu amuoneshe uso wake, alisema kwamba hakuna mwanadamu aweza akaniona uso akafanyaje? Akaishi. Ina maana kumbe baada ya Mungu kujitokeza kwa Musa ili aonekane, ili Musa apate kuangamia kwa ule utukufu wake, Mungu akamwambia nitapitisha nini? Wema wangu machoni pako, si ndio? Kwa hiyo tabia ya Mungu nini? Ni wema ambao ndio neema. Na ndio maana unaona hata baada ya Adamu kutenda dhambi ilimpasa afanyeje? Mauti, kwa sababu mshahara wa dhambi si ni mauti. Lakini Mungu akampatia neema Adamu ya kurudi tena katika nini? Bustani ya Eden. Ila sasa akaambiwa atoke nje ili afundishwe namna na uzoefu wa kuishi mbinguni ili apate kurudi wapi tena?
Eden. Kwa hiyo tabia ya Mungu si kama tunavyoifahamu. Anavyosema Mungu pamoja nasi ni kusudi na utume wa Yesu Kristo kuja kuifunua tabia halisi ya Mungu.
Amen. Mungu anayeendelea kuwa pamoja nasi. Mungu anayeendelea kuwa pamoja nasi. Maisha na huduma ya Yesu vilikuwa ni ufunuo bora kabisa wa Mungu. Kwa takribani miaka 3 ambayo Yesu Kristo aliishi hapa duniani, katika utume, alidhihirisha namna halisi ya kimisionari, namna Mungu alivyo misionari. Kristo alikuwa mfano wa Mungu asiyeonekana, lakini alitenda matendo makubwa kwa ajili yetu. Ukisoma katika kitabu cha Luka 19 fungu la 10, Yesu Kristo anaeleza utume wake halisi aliyoitiwa. Nao anasema kwamba mwana wa Adam amekuja kutafuta na kuokoa kile kilichopotea. Huo ndio utume wetu Bwana Pasco.
Yeah.
Tupo hapa kutafuta wale ambao wako mbali na Kristo, wale ambao wamepotea, wale ambao hawapo kwenye kweli ile ambayo Yesu Kristo au Mungu anaisema. Huo ndio utume pekee ambao Mungu ametuachia sisi kama wanadamu. Yeye asiyejua dhambi, yani Kristo, alifanyika dhambi kwa ajili yetu. Na jambo la ajabu na la kufurahisha ni hili kwamba baada ya Yesu Kristo kufufuka, alikuwa amedhihirisha ushindi dhidi ya dhambi. Hivyo sisi hatuna haja ya kuogopa kupeleka neno, kwani yeye yupo pamoja nasi na ameshashinda. Na yawezekana ndugu mpenzi mtazamaji, kuna shida au namna fulani ambayo unaona kabisa unashindwa kuendelea kusonga mbele katika imani. Nikukumbushe kwamba Yesu Kristo ameshashinda, na hivyo hatuna budi kuendelea kuwa wafuasi wake, kwani yeye alishashinda. Hivyo kupitia maisha ya Yesu Kristo yamedhihirisha namna ya kimisionari ya Mungu, na hivyo yatupasa tudumu kumwamini kwamba yupo pamoja nasi. Mungu anayeendelea kuwa pamoja nasi. Karibu katika mada nyingine ya mwisho Bwana Pasco.
Mada inayofuata ni Mungu ambaye atarudi kutuchukua. Ndio mada inayofuata na inajengwa kwenye kitabu cha Yohana 14 mstari wa 3, anasema hivi: basi mimi nikienda na kuandalia mahali, nitakuja tena niwakaribishe kwangu, ili nilipo mimi nanyi muwepo.
Naam.
Tunajifunza kwamba kama tulivyotoka kujifunza kwenye masomo yaliyopita kwamba Adamu na Hawa baada ya kutenda dhambi katika bustani ya Edeni walifukuzwa na Mungu hakuwafukuza katika bustani kwa lengo baya, kwa sababu angelikaa pale katika bustani ya Edeni, ile bustani kulikuwa na mti wa nini?
Bye. Oh.
Kulikuwa na mti wa uzima. Na maana wangeliweza kwenda kuchukua ile matunda wakatwaa, wakawa ni wazambi wanaoishi nini?
Milele.
Milele. Lakini lengo la Mungu kuwafukuza katika bustani ya Edeni ilikuwa ni wazoezwe au wafundishwe tabia na mienendo ya nini? Ya kimbingu. Yaani waanze kuzoeshwa maisha ya kuishi kimbingu wakiwa wapi? Nje ya bustani, ili watakapokuwa wamekomaa sasa na kukubalika mbele za Mungu, warudishwe tena wapi?
Dunia.
Eden, ambayo ni mbinguni. Kwa hiyo anavyosema kwamba basi mimi nikienda na kuandalia mahali, nitakuja tena niwakaribishe kwangu, ili nilipo mimi nanyi muwepo. Hii ni ahadi ambayo tumepewa kwamba Kristo tayari amekwisha kupaa, kaenda kuandaa makazi kwa ajili yetu, na siku ya mwisho atafanyaje? Atashuka na mwaliko na parapanda kuu italia, pamoja na mwaliko mkuu wa malaika atashuka kuja kuchukua watakatifu wake na wote waliokufa. Na hapa alikuwa anaongea kuwatia moyo kwa sababu kifo cha Yesu Kristo kilikuwa kinakaribia. Alikuwa anaiona mauti ilikuwa ikikaribia katika msalaba wa Calvary. Kwa hiyo wengi walifikiri kwamba pengine angelienda kuuawa kwa kile alichokuwa anakizungumza kwamba imempasa kuuawa na kufufuka siku ya tatu. Wengi walikuwa hawasadiki yale maneno kwamba ni kweli anaweza kafa akafufuka siku ya tatu, ni ngumu. Wakafikiri labda atakwenda kufa na afe kabisa mazima na apotee kabisa na tumaini lake lipotee. Lakini anawahakikishia kwamba nitarudi tena kwa Baba ili nilipo mimi nanyi mfanyeje? Mpate kuwepo. Hayo ndo maneno ambayo tumepewa, na sisi pia tunapaswa tusubirie hilo tumaini, na ndilo linatupatia nguvu hata katika imani yetu.
Asante Bwana Pasco. Kuna nukuu hapa natamani niisome kutoka katika kitabu cha Tumaini la Vizazi Vyote ukurasa wa 10, ambacho kimeandikwa na Ellen G. White. Anasema mpango wa ukombozi wetu haukuwa wazo mbadala, haukuundwa baada ya Adam kuanguka dhambini. Ulikuwa mafunuo ya ile siri iliyofichika tangu zama za milele. Warumi 16 fungu la 25 inaeleza vizuri hii. Ulikuwa ni ufunuo wa mambo yaliyofichika ya kale na kale katika kiti cha enzi cha Mungu. Ukisoma katika kitabu cha Matendo ya Mitume, Acts of Apostles, ukurasa wa 29 pia, Ellen G. White anaandika kwamba Kristo hakuambia wanafunzi wake kwamba kazi yao ingekuwa rahisi, lakini wangeachwa wapigane Wasingeachwa wapigane peke yao. Aliwahakikishia kwamba angekuwa pamoja nao. Jambo la kufurahisha kiasi gani, Bwana Pasco. Kumbe katika shida zote, katika mapigano yote tunayopigana, katika imani, Mungu yuko pamoja nasi. Ameahidi kutotuacha peke yetu. Hivyo ndugu mpenzi mtazamaji, katika utume ambao tumepewa, nikukumbushe tu kwamba hatuko peke yetu. Dumu kumtumaini Bwana, soma neno la Mungu kila siku, naye atakuwa karibu nawe. Basi huu ndio mwisho, na tunapofunga tupate ombi. Bwana Pasco, karibu kwa ombi.
Tuombe. Mtakatifu, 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 Baba yetu na Mungu wetu mkuu ketia mahali pa juu mbinguni, tunalisifu na kutukuza jina lako Kristo. Kwa utukufu wako tumeanza na tunahitimisha Bwana somo hili kwa uongozi wa Roho wako Mtakatifu. Tunakusihi Bwana, hiki ambacho tumejifunza kikatubariki na kikatie mizizi katika akili zetu, ili majaribu yatakapokuja Bwana tukasimame kwa neno lako imeandikwa. Katubariki sote, ni katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo naomba na kuamini. Amina.
Amina. Ndugu mpenzi mtazamaji, naitwa Baraka Tossy. Ikiwa unabarikiwa na vipindi hivi kutoka hapa Tossy Media Channel, nikusii hakikisha una subscribe, lakini pia una like, una share na kucomment, na kisha kumbuka kugusa alama ya kengele kuhakikisha kwamba unapata jumbe fupi pindi pale tunapoleta video yoyote katika channel yetu hii. Mungu akubariki, naamini utabarikiwa.